Kifuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Ambia nimeruhusiwa kugura. Sikia maneno ya Siddiq alisemaje? As-suhbatu ya Rasulallah wan-nafaqa, nitasuhubiana na wewe katika hijra ya Rasulallah. Mtume ambia naam. Wan-nafaqa bala. Hapa pana fundisho kubwa kwetu sisi Waswahili, pana fundisho kubwa sana. Ambia suhba, naambia naam. An-nafaqa, ambia la. Nafaka nitatoa kile kipando nitakachokipanda, nitakinunua kwa pesa zangu. Kuonesha nini? Kuonesha dini hii ni dinu tadhiya binafsi walmal. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum. Mwenyezi Mungu ameanza kwa mali zenu kwanza. Sasa tujiulize sisi alladhina nuhibbu dunya, tunaipenda dunia na tutakao kutia fitna katika dini kwa kutumia dunia, tujiulize hapa tunapata darsa gani kwa balozi wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni darsa gani unayoipata? Sasa turudi kule kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makufari Quraishi walipoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata mawa, sahaba zake wamepata pahali pa kuguria, wamepata watu wenye kuwanusuru, wakasema na Muhammad akienda ni maana kwamba sisi tutakuwa tushamalizika. Angalia kufari Quraish wanavyotizama mbali. Mwanzo wa kisawasawa ni upi? Ni tuanze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na mwanzo huu na tukawafundisha watoto wetu akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kufaulu fi darain, fi dunya wal akhirah. Lakini tukifanya ihmal na tukafanya i'radhi an kitabillah wa lughati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sanabqa mutafarriqina adhilla. Tukidharau kitabu cha Mwenyezi Mungu na tukadharau lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na tukadharau akhlaqi njema za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutabaki wadhalilifu wanyonge milele. Adidimizwa tena mara ya tatu, ambia ya Rasulullah, liba tuwe na aandikiwa mkataba, waambia waonaje Suraka utapovaa taji la Kisra. Angalia bu'du nadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na udarueshi tulionao leo. Ya Mtume yupo katika hijra, hajafika Madina, ampa Suraka bishara. Bishara ya nini? Ya fathi Kisra, kufungua Kisra huko kwenye watawala wa kikweli kweli. Waonaje siku utakaovaa taji la mfalme wa Kisra? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ومع هجرة المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وبداية السنة الجديدة الهجرية، نريد أن نقف وقفات مع هجرة المصطفى صلوات الله وسلامه عليه لنأخذ دروسا وعبرا، دروسا في تضحية المصطفى صلوات الله وسلامه عليه هو وأصحابه في نصرة هذا الدين. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. دروسا كيف خطط المصطفى صلوات الله وسلامه عليه لهذه الهجرة، فأصبحت مدرسة استفاد منه العالم أجمع. وكيف لا وهو سيد المرسلين، وكيف لا وقد اختاره الله سبحانه وتعالى ليكون رحمة للعالمين، وكيف لا وهو صاحب القرآن والسنة، وكيف لا وهو صاحب الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. أخي المسلم، لو وقفنا مع هجرة المصطفى صلوات الله وسلامه عليه واستخسنا الدروس وعبر في هذه الهجرة لكفانا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi zile hali zilizoko kwa waja, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka waja wenyewe wabadilishe zile hali zilizoko kwa wao. Na kwa sababu tunaanza mwaka mpya wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tunaanza mwaka 1436 ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitapenda tuangalie hijra ya Bwana Mtume, lakini tuiangalie hijra si kwa ile haditha peke yake kwamba ilitokea hijra, bal tuangalie mazingatio makubwa katika mpangilio ambao leo sisi katika ulimwengu wa Kiislamu mara nyingi tunapofeli ni kufeli katika kupangilia mambo yetu. Lakini tukiangalia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni rahma kwa ulimwengu, yeye ndiye aliyepewa Qur'ani na Sunna, yeye ndiye daia wa mwisho ambayo ummati wake wamekuwa ni warithi wa kurithi da'wa yake. Tukiangalia ile hijra yenyewe na mazingatio ambayo tutayapata, namna ya tadhhiya iliyofanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadhhiya iliyofanywa na masahaba wake, tutapata mazingatio makubwa ya sisi kuweza kujibadilisha. Sababu wapo leo wanakusema kwamba kwa nini sisi tuwe na mpangilio? Mambo ya kupanga mambo haya ni mambo ya watu wengine, sisi ni watu wa kwenda kiudarueshi darueshi tu. Yaani ukitaja kwamba sisi tuwe na plani za kisawasawa, watajitokeza wengi ambao wanajinasibisha na Uislamu na wapinge, kwa nini tuwe na plani? Iko wapi katika Uislamu plani? Ni kwa sababu wewe ukisoma tarikhi ya Bwana Mtume na ukiangalia ile hijra ya Bwana Mtume, unaiangalia kama ni jambo limekuja sudfa, huliangalii ni jambo limepangiliwa, ukaangalia mikakati alokuwa nayo Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi katika hijra yenyewe. Lau utaiangalia hijra kwa kuangalia mazingatio, kila hatua aliyochukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waloshirikishwa katika hijra yenyewe, basi sidhani kwamba kuna Muislamu ataamka asubuhi kabla ya kujiratibia mambo yake ya siku mzima. Sidhani kabisa kama tutaiangalia kidhati ile hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Na tupate mazingatio ya kisawa sawa katika hijra yenyewe, hakuna Muislamu atakayeamka asubuhi ajivurumize tu katika maisha, bali kila Muislamu atakayeamka kwanza atajipangilia ile siku yake. Sasa tuje tuiangalie hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hijra yenyewe hakuifanya illa kwa idhni ya Rabbal Alamin. Hakuamka tu Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akasema leo potla mbali, mimi natoka nenda zangu Madina. Hakufanya hivyo. Na kule Madina anapoelekea pia hakukuelekea tu ila baada ya kukujua kwamba Madina kuna watu wenye sifa za kuweza kumpa nusra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kila neno ninalolisema inahitaji tulizingatie vizuri. Kule anapoenda tayari alikuwa Bwana Mtume ashakutana mara mbili na watu wa Madina katika mausimu wa haji. Kwa nini katika mausimu wa haji? Kwa sababu mausimu wa haji kullun yati ila Makka fala yaltafitu kufara Quraish likhittati rasuli sallallahu alayhi wasallam annahu yas'a liyahjura ila almadina. Makufari Quraish hawawezi wakafahamu kwamba watu wamekuja ni katika mausimu ya haji, kila mmoja ajulikana wanakuja, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mausimu wa haji alikuwa akipatiliza, akikutana na watu wa Madina na kutukua ahadi watu wa Madina kwamba watamnusuru kushinda kunusuru nafsi zao na mali yao. Kwa hivyo hapa pana maandalizi au hapana maandalizi? Nafikiri itakajawabu kila Muislamu ajiulize swali hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka tu akaenda Madina pasina maandalizi, au alifanya maandalizi kabla ya kwenda? Alifanya maandalizi kabla ya kwenda salawatullahi wasalamu alaihi. Haitoshi, na wakati wa kwenda kwenye hijra yenyewe nayo pia haikuwa ni kwamba kesho na gura. Makufari Quraish walipoona ashaba Muhammadin wameenda Madina, wamepata pahali, wamepata nusra. Balozi wa kwanza aliyokwenda kule Mus'ab ibn Umair amefanya kazi ya maajabu sana, na hapa na mjibu mmoja katika ndugu zetu wa Kiislamu ambaye alikuwa akijadili kwamba mimi mtu mmoja naweza kufanya nini. Nenda kasome tarikhi ya Mus'ab ibn Umair, huyu mtoto mdogo alopelekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Mtume kuguria Madina. Katika muda mfupi hakuna nyumba ya watu wa Madina ila ilifikiwa na da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani alofikisha da'wa? Mus'ab ibn Umair. Mus'ab yupi huyu? Mus'ab huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vita vya Uhud alilia salawatullahi wasalamu alaihi, anamzika Mus'ab anayemjua Mus'ab aliotoka katika familia akijitia marashi katika Makka, watu wakijua kwamba hapa anapita Mus'ab, huyo anapita Mus'ab huyo ambaye alitoka katika familia yenye uwezo wa hali ya juu kabisa, anafariki katika vita vya Uhud, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atokwa na machozi, nguo iliyoko juu ya mwili ya Mus'ab alobeba risala ya Uislamu na kuifikisha katika kila nyumba ya Madina, ikiwekwa nguo ile kwenye kichwa, miguu inakuwa wazi, ikiwekwa kwenye miguu kichwa kinakuwa wazi. Akasema salawatullahi wasalamu alaihi, huko kwenye miguu wekeni majani, ndiyo kukamilisha sanda yake. Sasa tujiulize sisi alladhina nuhibbu dunya, tunaipenda dunia na tutakao kutia fitna katika dini kwa kutumia dunia, tujiulize hapa tunapata darsa gani kwa balozi wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni darsa gani unayoipata? Ayu darsin tastafid min safiri al-awwal li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yadma'u ayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi yawm Uhud wa huwa yadfinu Mus'ab idha ghutiya rijlah badat ra'sah, wa idha ghutiya ra'sah badat rijlah. Fakammala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au qala alayhi wassalatu wassalam kammiluha bi'ushabin. Hakadha dufina السيد المصعب رضي الله عنه وأرضاه، السفير الأول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Saturudi kule kwenye hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makufari Quraishi walipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata mawa, sahaba zake wamepata pahali pa kuguria, wamepata watu wenye kuwanusuru, wakasema na Muhammad akienda ni maana kwamba sisi tutakuwa tushamalizika. Angalia kufari Quraish wanavyotizama mbali, na tarikhu yuidu nafsa, tarikhi inajiregesha yenyewe. Na leo haitakikani kuonekana katika ulimwengu pahali popote Waislamu wanapata angalau kutoa pumzi. Ni tarikhi inajiregesha. Wakasemaje makufari Quraish? Akitoka mtu mmoja akamuua Muhammad, Banu Hashim na Banu Muttalib hawatokubali, sayakhudhuna bitha'r. Tufanyeje? Tukusanye katika kila koa za Makuraish, tutoe shabab ashabu quwa wa matana liyadhribu Muhammadan darbatan wahida. Tutoe katika kila ukoa wa Makuraish mmoja katika vijana, ili damu yake iwe imemwagika kwa watu wote. Banu Hashim na Banu Muttalib hawatoweza kupigana na kila mtu. Wa wahyu yanzilu minas samaa yunabba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam bima khattata Quraish. Unateremka wahi kutoka mbinguni, anaelezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo gani wamepanga makufari Quraish kuyafanya. Apewa idhni salawatullahi wasalamu alayhi ya kugura. Sasa tizama zile hatua za mipangilio, na hapa ndio sisi tuchukue dars. If we don't want to plan, we plan to fail. Idha kunna la nuridu an nukhattit fanahnu nukhattitu lilfashal. Idha kunna la nuridu an nukhattita fi hayatina wa nu'ti awlawiyat al-umur kama yanbaghi fanahnu nukhattitu lilfashal. Ikiwa hatutaki kupanga mambo yetu na kuyapa kipaumbele yale yanayostahiki kupawa kipaumbele, basi sisi tunajipangilia kufeli. Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq. Kwanza tizama wakati aliouchagua kuenda, na alikwenda kuzungumza na nani, na alipofika pale alisema nini? Ikhtara adh-dhahira wal arab yudrikuna hararata Makka. Amechagua wakati wa mchana, na nyinyi nyote mwajua jua la nchi za Kiarabu namna lilivyokali. Ni wakati binadamu wote huwa wametulia, kila mmoja ameingia nyumbani kwake. Kwa nini asijitokeza akasema kama vile waleo wanaojitokeza, mimi ni Rasulullah, nagura naenda Madina, kila mmoja akamwona? La, kutupa sisi dars kwamba rakhudhu hidhrakum, tukueni tahadhari zenu munapofanya mambo yenu. Paruanja nyingi hizi zimetutia katika maafa, hatuna uwezo wote. Tuna kiji project kidogo twajifurisha kama ambayo tuna maprojekti mengi. Maadui waandaa kupata usaidizi mwingi kwa sababu ya vile namna tunavyoropokwa pasina mpangilio wowote. Ndio mnasikia Waislamu wanavyosema. Sasa kama ni Vatican, kama ni Amerika, kama nani, Asema wapeni usaidizi kwa sababu Waislamu wanaamka. Wakati walioamka pengine watu wawili watatu, wengine wote wako katika naum amiq. Mtawapeni kisa cha namna Vatican inavyojiandaa kimapambano. Kuna sehemu katika Kenya kunaitwa Merti, inaitwa Merti. Ni sehemu kulipatikana ukame, wakafa wanaume wengi wakafa na wake wengi wakafa, kukabaki mayatima wengi. Lakini angalia ikhlasi inavyofanya kazi. Kuna bwana akaenda katika hii sehemu, avaa viatu vya kanda mbili, lakini kana mukhlisan fi amali, alikuwa na ikhlasi katika amali yake. Hii sehemu ya Merti yote ilikuwa ikijulikana kama Christian zone, maanake wale watoto wamelelewa katika kanisa, watoto wa Kiislamu wote min abi wa um, lakini tarabau ala alkanisa. Limadha aina almuslimuna niyam. Wale Vatican ikawatukua ikawalelea. Akaenda bwana mmoja daia, avaa viatu vya kanda mbili, lakini hapa palikuwa pamejaa imani na utaji Mungu. Akaenda akafanya dawa. Katika miaka 10 kukabadilika, badala ile Merti kuitwa Christian ikaitwa Muslim, yani 100% wale wakarudi katika Uislamu. Yule pasta wa Kitaliani akaitisha mkutano, akamwambia baada ya juhudi niliyoifanya kwa miaka 30 munakuja kumfuata mtu anavaa viatu vya kanda mbili. Mimi ambaye nimewafanyia kila kitu, nimewajengea mashule ambao hata ndani ya miji mikubwa yenu hamna. Mimi nenda zangu kwetu. Lakini juhudi ya nani? Mtu mmoja tu, lakini mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hijra achegua wakati wa kwenda. Akifika pale akigonga, awambia ya Siddiq, ab'id man fi indaka, waondoshe wote ambao wapo pamoja na wewe, nataka kuzungumza na wewe maneno ya siri kabisa. Wakati leo sisi Waislamu hatuna siri hata moja, mambo yetu yote tunajitolea wazi wazi. Huyu ni Rasulullah, amwambia nataka kuzungumza na wewe mambo ya siri. Ambia ya Rasulullah, hamna mtu mwingine. Ambia nimeruhusiwa kugura. Sikia maneno ya Siddiq alisemaje? As-suhbatu ya Rasulullah wan nafaqa, nitasuhubiana na wewe katika hijra ya Rasulullah. Mtume ambia naam. Wan nafaqa, bala. Hapa pana fundisho kubwa kwetu sisi Waswahili, pana fundisho kubwa sana. Ambia suhba, naambia naam. Annafaqa, ambia la. Nafaka nitatoa kile kipando nitakachokipanda, nitakinunua kwa pesa zangu. Kuonesha nini? Kuonesha dini hii ni dinu tadhhiya binafsi walmal. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum. Mwenyezi Mungu ameanza kwa mali zenu kwanza, kwa mali zetu. Kwa hivyo tukitaka kuinusuru dini hii ni lazima tutukue katika hijra ya Bwana Mtume hubu tadhhiya lihadha din, kujitolea kwa ajili ya kutumikia dini hii. Kila mmoja awe amejiwekea mizania maalum, hata pato lako likawa ni la chini kiasi gani, weka hata angao ni shilingi 100, unasema hii 100 na mimi kila siku ninaitoa fi sabilillah. Tusitarajie kuendelea kwa Uislamu ikiwa tutakuwa ni bukhala katika infaqi fi sabili alkhair, au ikiwa tutachoshwa kutoa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, arrihla yastamir. Tizama ile istidadi aliyofanya Bwana Mtume. Wataka kwenda Madina, na njia aliyoitukua Mtume sallallahu alaihi wasallama sio njia ya Madina, ni aks.
Ataka kwenda Madina, lakini akhadha ittijahi muakis, akachukua njia nyingine. Gharu Thawr iko upande kinyume na njia ya kwenda Madina. Na pale pahali pa kulala yeye akalala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na akajifinika nguo ya Bwana Mtume. Makufari Quraishi wangojea ili wainuke. Mtume akawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape usingizi mzito. Akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akawanyunzia pia mchanga juu ya vichwa vyao, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Akaenda mpaka Gharu Thawr. Kule kukae kwa watu watatu. Mmoja kazi yake ni kusikia information zote zinaozungumzwa na makufari Quraish, na yule mtoto wa kike kazi yake ni tamdid ya kupeleka chakula. Sasa yule atakaye kwenda kupeleka habari na yule atakayepeleka chakula, wakitembea hawa kutaonekana athari ya miguu ya watu wanaenda pale. Kukaekwa na mtunga ambaye atarudi jioni apitishe wanyama katika athari zile zifutike, kuwe hakuna athari. Angalia ile takhtit ilivyo katika qimma, katika takhtit, qimma qimma katika takhtit. Wakaingia katika ghar, na makufari Quraish wana kufatul athar. Waarabu ndio wanajua maana kufatul athar, watu ambao wanaweza kufuata athari ya maguu ya mtu hata akitembea juu ya mawe. Wakafika mpaka pale. Wakifika pale wasemaje? Saharana Muhammad, Muhammad yupo hapa hapa, lakini katuroga, yupo hapa hapa tu, yupo hapa. Na Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, law nadhara wahidun mawqi'a qadamaihi la raana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau mmoja wao atatizama nyayo zake chini, la raana, atatuona. Jawabu halikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawabu lilitoka katika sab'u samawat, ma balu bithnaini Allahu thalithuhuma. Una nini? Watu wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan, usihuzunike ya Abu Bakar, inna Allaha ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Maiyatullah inawapata watu gani? Wanapata maiyatullah. Nahnu alyawm ashaddu an-nas hajatan limaiyati llahi subhanahu wa ta'ala, walakin hal nastahiq hadhihi al-ma'iyya? Sisi leo tunahitaji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na sisi, atupe nusra. Lakini je, sisi tunastahiki kupata nusra ya Mwenyezi Mungu vile tulivyo? Sisemi zile sura zetu za nje, ndani ya nyoyo zetu kuna nini? Ndani ya nyoyo zetu kuna hasad, ndani ya nyoyo zetu tuna suudhan, ndani ya nyoyo zetu tuna fitan, ndani ya nyoyo zetu tuna ijab na kibr, ndani ya nyoyo zetu tuna jamii amradhi alqulub. Subhanallah, illa man rahima Allah. Magonjwa kila aina yapo ndani ya nyoyo zetu. Vipi tutapata maiyatullahi subhanahu wa ta'ala? Wakabaki katika ghar mpaka akaja Abdullah ibn Uraiqit na mtoto wa Abu Bakar ni Siddiq, akaja akawaeleza walioyasema Makuraish. Wakatoka katika safari yao. Angalia yule dalil aliyechaguliwa ni mtu mwaminifu, mwenye kuhifadhi siri, asiyehongeka.
Kwa sababu angekuwa ni mtu ahongeka, tayari makufari Quraish walikuwa washatangaza, man yati bi Muhammadin hayyan au mayyita falahu mi'atu naqa. Tena sinaka yoyote tu, humur, wale waghali kabisa, 100 atakayekuja na Muhammad awe hai au alete kichwa chake Muhammad. Habari hii ikatangaa kwa makabila yote. Suraka akauona msafara unapita, amekaa na jamaa zake. Jamaa akamwambia, adhaka Muhammadun, yule ni Muhammad anapita. Akamwambia la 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 la, atakapate ngamia 100 peke yake. Ambiwa bani fulan lahum dhai'a, kaumu fulani wamepotelewa na mnyama wao, ndio wale wanapita. Kisha kakaa akiona jamaa wamezubazubaa kidogo, huyo akahepa, asema nenda kujisaidia. Aingia, mwambia mtumishi wake ampelekee farasi wake mbele. Atukua farasi sasa, enda. Akienda farasi aanza kuteleza teleza, anazidi kumkimbiza. Wafika paka aona mtume huyu hapa. Ardhi inapata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mmeze huyo Suraka na farasi wake. Atoa kila uhud kwamba nikitoka hapa sirudi tena. Akitoka ngamia 100 wale, arudia tena lile lile. Adidimizwa tena mara nyingine kushinda mara ya kwanza. Atoa uhudi, basi mara hii la ya Rasulullah, basi. Adidimizwa tena mara ya tatu, ambia ya Rasulullah, libatuwe na aandikiwa mkataba, waambia waonaje Suraka utapovaa taji la Kisra. Angalia bu'du nadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na udarueshi tulionao leo. Ya Mtume yupo katika hijra, hajafika Madina, ampa Suraka bishara. Bishara ya nini? Ya fathi Kisra, kufungua Kisra huko kwenye watawala wa kikweli kweli. Waonaje siku utakaovaa taji la mfalme wa Kisra? Aandikiwa kwenye mkataba wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aasilisha safari yake, lakini angalie alamiyatu risala alokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alamiyatu risala, kwamba hii risala si risala mahalia, ni risala alamia. Akaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipofika Madina, na hapa ndipo pahali ambapo tunapahitaji zaidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha jamii asbabil furqa. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jamii asbabil furqa. Kwanza akha baina al-Aus wal Khazraj, kwa sababu Madina palikuwa pana mapambano baina ya Ausi na Khazraj, na Mayahudi kazi yao ni kuuza silaha, na hiyo ni kazi yao ila qiyami saa, mpaka leo. Kwa hivyo mafaktori ya Kiyahudi yanayotengeneza silaha hayatoata kuwagonganisha wapumbavu katika ulimwengu ili wakose soko lao. Akha baina Ausi wal Khazraj. Haitoshi, hapa kuna unsur jadid, muhajir, mtu amekuja amegura, mwenye nishati, mwenye nguvu, ambaye amekosa kila kitu, ataka kuingia sokoni kwa nguvu kufanya biashara ili apate mapato, aweze kupata tamkini. Na ni desturi ya wanadamu kuoneana vijito. Akha baina almuhajirina wal ansar, akawafanya wandugu muhajirina na ansar. Si undugu huu wa kubambanya bambanya ndugu yangu kwa maslaha, ndugu wa kikweli kweli.
Kiasi waligawana mpaka vitu ambavyo hawezi mwanadamu kumgawia mwenzake. Mwingine amwambia mwenzake, angalia na wake wane hawa. Na hapo kabla nuzuli ayatu za hijabu, sije ukanitolea fatwa ilikuwaje, walitizama vipi? Kama ule mmoja aniuliza, Adamu na Hawa aliwaozesha nani? Kaambia sikuhudhuria harusi hiyo. Wale walikuwa hawakuvaa hijab kwa sababu aya ya hijabu haijateremshwa. Aambia tizame, sio huyu ndiye mkorofi kati ya hawa wanne mchukue wewe. Watizame katika hawa wane, nani unayempenda umchukue, na chukua nusu ya mali yangu. Ule aambia barakallahu fi malika wa ahlik, Mungu akubariki katika mali yako na ahli zako, nioneshe soko tu, mimi mwenyewe ni mtendaji mzuri. Allahu akbar. Leo sisi twaishi vipi? Twasali katika misikiti ndugu moja ndiyo, lakini hatujitoki pale katika mlango ila twatazamana, dhaka arabi, dhaka ifriqi, dhaka alani, dhaka shaitani, dhaka fulan, dhaka ilan. Ndio tulivyo. Vipi tutapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali zetu ziko hivyo za utabakia, hali za kugaguana. Hii ndio hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Madina alianza nini? Alijenga Ummul Madaris, madrasa zote zitakaojengwa leo katika ulimwengu zatokamana na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjidun mutawadhi, lakini murabbi ni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walladhina yatarabbawna ashabah walmanhaju min indillah walmuwajjihu Jibril. Msikiti wa Bwana Mtume ndipo pahali pa kupatikana malezi. Anaelelea ni Bwana Mtume, wanaolelewa ni masahaba. Manhaji ya kulelewa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye kutoa kuleta taujihi ni Jibril. Allahu akbar. Haya, njoo na sisi leo mwambie Muislamu kwamba watoto wetu kwanza tuanze kuwafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Subhana malikin nas, subhana malikin nas. Itakuwaje? So what? Yani utasikia maneno ya kiajabu. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa mwelekeo na tumekosa ushujaa wa kisawasawa. Leo ikiwa Yale University ya Kiamerika inawalazimisha wanafunzi wao, Jamia Amrikia imlaqa tulzimu tulabuha hifdhi surati al-Baqara wa Ali Imran. Alipoulizwa yule profesa, kwa nini unawalazimisha wanafunzi wahifadhi surati al-Baqara na Ali Imran? Akaambia inapanua bongo. Na leo wewe Muislamu ukaambiwa mtoto wako kwanza aanze malezi ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, inakuwa ni gogoro. Subhanallah. Na hatujui kwamba sisi ile takhalluf iliyotufikia si kwamba hatukusoma kwenye mashule. Sasa hivi tukiwaambia wanyanyuke, wale waliokwenda waliofika university ni wengi, lakini la yusminuna wala yughnuna min juu, hawezi kubadilisha kitu chochote, kwa sababu ataghayyur alhaqiqi taghyir an-nufus, laysa an-nadhariyat al-ilmaniya al-kafira, sio nadharia za kisekula ambazo zitaweza kubadilisha mujtamaa wetu. Ni imani na akhlaqi na qiyam na suluki na adab. Kila mmoja ajue kadri yake, kila mmoja ajue kumheshimu mwenzake. Ndio sisi tutatupeleka mbele, hatupelekwi mbele na mambo mengine. Na wala lasna min alladhina yunkiruna an-nasa an yata'allamu ma'arif al-amma, la, lastu minhum, walakin Naqulu albidaya sahiha ma hiya, mwanzo wa kisawasawa ni upi? Ni tuanze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na mwanzo huu na tukawafundisha watoto wetu akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kufaulu fi darain, fi dunya wal akhirah. Lakin tukifanya ihmal na tukafanya i'radhi an kitabillah wa lughati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sanabqa mutafarriqina adhilla. Tukidharau kitabu cha Mwenyezi Mungu na tukadharau lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukadharau akhlaqi njema za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutabaki wadhalilifu wanyonge milele. Kwa hiyo ummat alislam, idha aradna an tastaqima lana alhaya, alauda thumma alauda thumma alauda ila kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Turudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu vizuri, tufahamu malengo yaliyotuleta sisi hapa katika dunia ni kutafuta nini. Wengi tunadanganywa na tunapatikana na ghurur na maisha ya kilimwengu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maisha ya kilimwengu ni maisha madogo sana, maisha ambayo hayana wizani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na lau ingekuwa dunia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina wizani wa nzi, ubao wa nzi, lama shariba kafirun fiha sharbata ma. Lau dunia ingekuwa ina wizani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wizani wa ubao wa nzi, hangekunywa kafiri katika hii dunia hata chama moja la maji. Kwa hivyo tusighurike na ulimwengu, na lazima tufanye kwa ajili ya islahi ya mujtamai wetu. Na kufanya katika islahi ya mujtamai wetu ni lazima tushikamane na ilmu, na tushikamane na ilmu shar'i kabla kulli shay. Sisemi tusisome maarifa mengine, la, kwa sababu Muislamu anahitaji kila kitu. Muislamu kama anavyohitaji shekhe mwenye kumpa taujihi, anahitaji pia daktari wa kumtibu, anahitaji muhandisi wa kumfanyia handasa ya nyumba yake, anahitaji mkaguzi wa hisabu, na anahitaji. Lakini waonaje daktari ambaye amebeba imani katika moyo wake na daktari ambaye ana ruhma, ana na Uislamu, ana na akhlaqi za Kiislamu, na daktari ambaye yeye hata salamu ya Kiislamu hataki kuambiwa, asionekane amekuwa mtu wa udini dini. Nani kati ya hao wawili ataleta nusra katika jamii? Kuna daktari mmoja amepewa nafasi ya kutibu wagonjwa, kasaidiwa na wenzake, yeye bado anasomea udaktari, lakini ni hafidh wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni mustaqim katika maisha yake, sahiba qiyamul layl, zahidun yasumu yawm al-ithnain wal khamis, yakhafu rabba. Wenzake wakampa nafasi, akamwambia shift ya night hii ni yako wewe, nao ujipatie angalau, nenda kafanye kazi usiku huu, angalau ujipatie pocket money. Asubuhi wakienda kukagua hisabu, waona thuluthi mbili ya wagonjwa ifa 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 ifa, yani ile zile pesa zake kuchukua afa anhum. Sasa wale wenzake wamuuliza, sisi bana tunkupa nafasi uje ufanye kazi usiku na wewe upate pesa, wewe umewasamehe wagonjwa wote. Aambia sasa si mmenipa nizamu, mimi mwenyewe nimependa kuziweka akhira. Maonaje? Al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhira kwangu ni bora kuliko hiyo dunia yenu ambayo nyinyi mwaitaka. Mimi wale ambao nimewasamehe, nimewasamehe kwa kuwajua kwamba ni watu muhtajin, fuqara, masakin.
Wamekuja hawana budi, ni wagonjwa, lakini leo ningemwambia kila anayekuja alipe ile fizi ambayo inatakana kulipwa, hawangeweza hata kupata zile panadoli za kununua. Nikawasamehe. Ikiwa ni hivyo, msinipe tena fursa siku nyingine. Ikiwa sharti yenu si ni yangu mwenyewe, nyinyi mmenipa ni yangu, mimi nimewasamehe. Hawa ndio madaktari tunaowataka. Lakini hawa watakuwa ni madaktari gani? Waliohifadhi Qur'ani, waliojua akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliojua khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anawafaa sana watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegeshee izzi katika jamii zetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanb wa qabili at-tawb شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، tunao ndugu zetu ambao wapo nje wamekwenda kwa ajili ya matibabu, na ni watu ambao katika jamii hizi ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia sana da'wa kwenda mbele. Kitu ambacho ningekiomba kwetu sote, tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaul ajil. Pamoja na kwamba yupo katika matibabu, nimezungumza naye kwa simu mara kadhaa. Kila nikizungumza na yeye ananieleza kadhia fulani ya da'wa, tufanyeje jambo fulani. Subhanallah, angalia watu wanaobeba hamu ya umma na watu ambao wanabeba humumu nafsi, tofauti baina yao. As'aluhu an sihhati wa yaqulu ikhwanuna fi mantiqati alfulaniya bihaja ila kadha wa ikhwanuna fi almantiqa alfulaniya bihaja ila kadha. Mimi naambia wewe usiangalie matibabu yako kwanza, sema lakini hao ni aula uangalie uwashughulikie. Kwa hivyo tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe wetu, ndugu yetu Sheikh Salim Abdurrahim Barahian, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Ni katika mashekhe ambao wamechangia sana, na Sheikh Jabir ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu na awape siha. Wote ni katika mashekhe ambao wamechangia katika khair, na sisi tutakuwa ni watu wakosefu wa fadla tunaposhindwa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqall takdir, ikiwa hatuwezi kuwapa financial support, hatuwezi kuwapa usaidizi mwingine, akali ya jambo tunyanyue mikono akafu dharaa, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape shifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi faqala subhanahu wa ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اشفنا واشف مرضانا، اللهم اشفنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعلنا من أهل النار ولا من حطم النار فإنها بئس الدار وبئس القرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم فك أسر المأسورين، اللهم فك أسر المأسورين واقض الدين عن المدينين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح أحوال المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا.
اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.